Hii hapa kama unavyoiona, nyumba ni nzuri, nyumba ni ya kisasa, ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja kati yake kina choo ndani, ina sebule, ina dining, ina jiko, ina store. Nyumba ni ya kisasa, iko katika ploti ambazo imepimwa, ina hati ya wizara. Na nimetazama barabara kubwa ya mtaa. Kama unavyoona nyumba ni hii hapa. Hii ndio nyumba ambayo inauzwa. Inauzwa milioni 60. Kigamboni Geza Ulole. Kiwanja kimepimwa, kina hati ya wizara kutoka lami kilomita 1. Najua kucheza nayo. Okay. Tunaingia sebuleni. Hii ni sebule. Sebule ni kubwa. Naam, kama nilivyowaambia nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja kati yake kina choo ndani, ina sebule, ina dining. Hapa ni dining. Sebule kwa upande mwingine ni hii hapa. Naam. Tunakwenda jikoni. Ina jiko pamoja na store pia ipo. Naona hapa ni jikoni, huu ni mlango wa dharura. Tutarudi sebuleni. Hii ni sebule. Haya, store ni hii hapa ambako jikoni ni hapa sasa. Jikoni kwa upande mwingine ni hapa. Tunakwenda sasa kwenye corridor ambayo ina public toilet pamoja na bafu lake. Hivyo hapo chumba cha kwanza ni hiki hapa. Bei ya nyumba ni milioni 60. Kiwanja kimepimwa, kina hati ya wizara. Square mita 800 ndio ukubwa wa kiwanja. Haya, unaona hiko ni chumba cha pili. Chumba cha tatu ni hiki hapa. Chumba cha tatu ni hiki hapa. Chumba ni kikubwa na choo chake ni hiki hapa. Nyumba ipo Kigamboni Geza Ulole. Kutoka barabara lami ni kilomita 1. Eneo limepimwa, lina hati ya wizara. Bei milioni 60. Karibuni sana. Kama unavyoona upande mwingine wa nyumba ni hivi kama unavyoona. Tutakwenda kuangalia majirani sasa. Nitasogea mpaka barabara kubwa ile. Kwenye barabara kubwa ya mtaa tunaangalia nyumba kwa umbali mwingine sasa. Kama unavyoona nyumba iko karibu kabisa na barabara kubwa ya mtaa na majirani kama unavyowaona. Majirani wako vizuri sana kwa kweli. Hao ni majirani. Majirani wako vizuri sana. Naam. Hao wote majirani. Upande mwingine majirani ni hawa hapa. Naona majirani.